Mwenyekiti, lakini nitachangia Wizara ya Elimu, nitachangia hoja kadhaa, nitachangia hoja mbili, nafasi ikibaki nitachangia hoja ya tatu. Lakini kwa upekee kabisa nilikuwa napitia hapa ilani ya Chama cha Mapinduzi sura ya 3 katika ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025, na ieleweke tu, huwa tunapitia ilani pia kwa ajili ya kuhakikisha tunajipima, tumetoka wapi, tulipanga nini, tunakwenda wapi. Kwa hiyo katika ukurasa wa 124 nilikuwa napitia ilani hapa, Chama cha Mapinduzi wameeleza katika huduma za jamii sura ya 3, nitanukuu: CCM inatambua kuwa rasilimali watu ndiyo nyenzo muhimu ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Aidha, CCM inaamini kuwa elimu bora ndiyo nyenzo muhimu ya kujenga, kulea, kuendeleza rasilimali watu. Na mimi ninakubali kwa sababu nilishawahi kusema mara ya moja na narudia tena mara ya pili leo, na pengine tuendelee kujadili. Tukizungumza Tanzania, katika mambo tunayozungumza katika sekta za uzalishaji zote ambazo tunazijua, madini, sekta viwanda, biashara, kuna masuala ya logistics, kuna masuala ya utalii, zote ni sehemu ambazo sekta za uzalishaji. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo ni nyenzo ya kufanikisha hivyo vyote ni rasilimali watu. Na ukizungumza Tanzania ukapanga mikakati yako yote, ukatengeneza mipango ya maendeleo ya miaka 10, mipango ya maendeleo ya miaka 5, mipango ya maendeleo ya miaka 50, lakini usizungumze kipengele cha rasilimali watu, manake hakuna utakayekuwa unampangia. Ndio maana lazima tuzungumze rasilimali watu. Na ndio maana nasema ninafurahi kuona kwamba ilani imezungumza hivi, na wamezungumza wameipa haki hadhi, kwa sababu ni ukurasa wa 24, 25, 26, 27 mpaka 30, kote wamezungumza elimu peke yake. Sasa tukienda kwenye details huko kuna vitu vingi, bado tunaendelea, bado miaka haijaisha, lakini kwa kuzungumza tu hivi, kwa kuipa hadhi hivi kubwa, kwa sababu ilani ina mambo mengi, elimu manake tumeona wameconsider. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa mimi jambo langu la kwanza katika hili hapa, na ndio maana nimenukuu, ni ubora wa elimu, kwa sababu CCM wamespecify kabisa kwamba inaamini katika ubora wa elimu. Na mimi nitaanza kwa kuuliza, na leo natamani tutafakari kwa pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimechukua vitabu na kitabu cha history hapa cha advance, history 1 na history 2, alafu na vitabu vya geography na vitabu vya biology. Nimejaribu kufanya sampling, kwa nimechukua masomo matatu: biology, history na geography. Geography na biology nimechukua vitabu vya Taasisi ya Elimu, na naomba niwaambie waliosema sijui shallow, hawako shallow. Taasisi ya Elimu wamefanya kazi kubwa, inawezekana changamoto ikawa sehemu nyingine, na ndio vitabu vyao ambavyo nitafanyia reference leo, na najua sio kosa lao, kuna changamoto nyingine. Hivi vingine ni vya waandishi wengine, kwa sababu bahati mbaya TAI hawajatoa kitabu cha history 2 cha history 2 hawajatoa cha Taasisi ya Elimu. Kwa hiyo kuna history 1 peke yake. Wanajua sababu pia. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ubora wa elimu mimi nataka tutafakari hivi elimu yetu baada ya kuwa tumerekebisha mitaala, baada ya kuwa tumerekebisha sera, baada ya kusema sasa tunashauriana hapa tutafute fedha, tutunge sheria, tuandike upya sheria ya elimu kwa sababu imepigwa viraka sana. Sheria ya elimu ya mwaka 78. Tuandike upya, na wizara iko tayari kufanya hivyo. Na kuna miongozo, kuna taratibu, kuna maandishi na nini, ni kitu kizuri. Lakini hivi tumejiuliza kwenye humo vitabu kuna nini na sisi tunataka kuachieve nini? Kama mpango wetu sisi tunatengeneza kizazi cha watoto ambao watakuwa wafanyakazi wa watu wengine, sawa. Lakini kama tunatengeneza kizazi ambao tunajua Africa is taking over, kama tunajua Tanzania ni miongoni mwa nchi za Afrika ambazo kuna paradigm shift kubwa sana ya global history, ya historia ya dunia. Watu wanaoamini katika spirituality, na sizungumzii dini, watu wanaoamini katika imani wanajua hichi ninachokielewa. Tuko katika muhamo mkubwa sana wa kihistoria na kiimani wa dunia. Kwa hiyo kama tunaendelea kuandaa watoto wetu wale wafanyakazi wa watu wengine, tafadhali nisikilizeni na tutafakari wote tunafanyaje, kwa sababu hii picha ya nje tumeifanya vizuri na nawapongeza mno wizara, lakini the content, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimechambua. Nitaanza hapa kwenye geography. Geography hiki ni kitabu cha Taasisi ya Elimu na kitabu cha form 4 hiki hapa, na watoto wanasoma. Nimeweka hapa. Sasa kuna topic nyingi humu, zipo nyingi sana. Lakini topic ambayo nimeona relevant na naomba nianze kuwapongeza kwayo ni topic inaitwa environmental issue and management. Wamezungumza vitu ambavyo kwa kweli wamefanya kazi ni current. Kuna vitu vingi ambavyo ni current. Nitavichallenge tu kidogo. Kuna baadhi ya vitu hawajaviweka. Sijui tunaogopa kuwaambia nini watoto wetu. Kwa mfano, kwenye climate change Tumezungumza kwa sababu mimi ni mdau wa climate. Tumezungumza lakini hatujasema kwamba sisi Afrika hata percentage ya emission ni ndogo, lakini the industrialized countries, nchi zilizoendelea ndio wanaosababisha hata climate ambayo sisi ni waathirika wakubwa. Ni lazima watoto wetu wajue tangu wanasoma ili wawe wanajua tuna vita ya Global North and the Global South. Ndio maana nauliza, au sisi ni viranja? Yaani sisi nchi za Afrika, au sisi ni viranja? Au kuna watu wengine ambao wametupa sisi kazi na wanatukagua tunaandika nini, ndio maana hatuandiki vya ukweli. Mbona wa challenge hapa? Kitu kingine humu kwenye geography, kuna sehemu nimepanote kabisa pamenisikitisha. Tunazungumza hiki kitabu cha Tanzania, wanasoma watoto wa Tanzania. Lakini hapa kuna temperature sehemu kwenye list huku ukisoma kitabu utaona nimenote temperature and rainfall distribution for Bulawayo, Zimbabwe, temperature and rainfall distribution for Brazil, temperature and rainfall distribution for Manila, Philippines, temperature and rainfall distribution for Salah, Algeria, temperature and the list goes on, Lima, Chile, Namibia, Chile, Greece, Tokyo, Japan, US, the list goes on. Sijui tunataka tuachieve nini? Yaani bado tunaendelea kusoma haya. Sasa hii ni sehemu moja. Hiki hapa pia cha form 4 cha history, ni cha biology. Sasa labda mtatusaidia ambao ni wataalamu zaidi. Do we still need to label flower plant part, nini parts zile za ua? Yaani hibiscus flower. Tuna label pale juu, tuna label, yani tunakuwa tunataka kuachieve nini? Kwa sababu samani sana. Mimi nilifikiri geography ilipaswa ituambie katika nishati, katika mifugo na uvuvi, maafisa ugani, content za maafisa ugani zilitakiwa ziwe kwenye vitabu. Mimi nilifikiri watu wa wizara sekta za uzalishaji, jambo la kwenye kunenembesha mifugo lilitakiwa liwe kwenye geography ya form 4, kwa sababu watoto wengi tukiita hapo nje wako ambao wameweza form 4 ni wengi mno.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa inatoka wapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Okay, so Mheshimiwa Mwenyekiti,
naomba nimpe
Mheshimiwa
namalizia sehemu ya mwisho
taarifa
Nusrat,
kwenye vitabu.
mzungumzaji. Mheshimiwa Mwenyekiti.
ngoja nimpe hiyo taarifa mara moja. Mheshimiwa Kembaki, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba kumbe amekubaliana na hoja yangu kwamba TAI inatengeneza vitabu ambavyo viko sharo sana, havizingatii hali halisi ya Mtanzania na nchi yetu kwa ujumla.
Mheshimiwa Nusrat, tunaipokea hiyo taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, siipokee, na mwanzo nilisema hivi, Mheshimiwa Waziri ni profesa na yuko na jopo la wataalamu. Tunapaswa tujadili, kwa sababu ngoja nikwambie, TAI wamepewa terms of reference, wanaenda kuandika nini kwenye vitabu. Labda tunatakiwa sisi tujadili, tunataka tusomeshe watoto wetu nini, tunataka kuachieve nini, ili TAI wakaandike. TAI wanaweza kuandika chochote ambacho watapewa terms of reference. Kwa hiyo sio jambo la usharo wa TAI, na tafadhali, kwa sababu tunataka TAI ndio waandike vitabu vyetu, tunataka uniformity kwa ajili ya watoto wetu waweze kusoma vitu vinavyoeleweka, na sio issue ya biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano nitazungumza sehemu moja, history 2, yani history 2. Katika hizi topic 7 ambazo ziko hapa mbele, kuna the rise of capitalism in Europe, topic ya kwanza. Ya pili, the rise of democracy in Europe, imperialism, world division, rise of socialism, superpower. Topic ya mwisho tu ndio relevant. Ningewashauri hivi hizi topic zote tuziweke kwenye vitabu vya ziada, vitabu vya watoto wetu kusoma darasani, tusomeshe watoto wetu new colonialism and the way Europe underdeveloped Africa. Tafadhali sana. Hatutaki kuwa na watoto wetu wajinga. Samahani na si, yani with due respect, na sizungumzi kwa sababu mjinga ni mtu ambaye asiyefahamu na akifahamishwa ataelewa. Tunatakiwa tufundishe watoto wetu jinsi ambavyo tulikuwaga matajiri na something went wrong somehow somewhere, ndio maana leo tuko hapa. Kitabu kizima kilitakiwa kijae new colonialism, ukoloni mamboleo, na namna ambavyo nchi za wazungu zilisababisha sisi tukawa maskini. Lakini hapa sisi huku kote tunajadili. Nitasoma sehemu moja, mwenyekiti, kwa heshima yako na samahani sana. Nataka tu niwatie hasira. Najua Mheshimiwa Waziri pia haufurahii. Kuna sehemu humu nitapata shida kupapata, lakini kumeandikwa Camp David. Yani tunafundishwa hapa tuna Camp David Marekani, Jimmy Carter. Yani hii hapa, the Camp David Accord September 1978. Camp David in a military camp in the US where the President Jimmy Carter.
Taarifa.
Mheshimiwa, muda wake umeisha, anamalizia, kwa hiyo hana
Sisi hatuna story zetu.
Taarifa.
taarifa.
History tu nitazungumza hili kwa ajili ya muungano, na naomba kama mnajua kuna watu wanaongea ovyo kuhusu muungano ni kwa sababu inawezekana kuna vitu hatujavipa hadhi ya kutosha kuelezea faida za muungano.
Taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Nusrat.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hii hapa ni history 1, na mnavyojua history 1 huwaga imeelezea historia ya nchi. Sisi hapa Tanzania waliosoma history. Sehemu ya yani topic ya 7 karibia na mwisho mwisho, ukurasa wa 264 Ndiyo imezungumza political and economic development in Tanzania since independence. Karatasi hizi mbili, moja na nusu, ndio imezungumza kuhusu muungano. Wameweka mpaka picha ambapo Nyerere na tafadhali andikeni, chukueni nyaraka za waasisi wa muungano, tengenezeni vitabu, watoto wajue, wasome, watu waache kudharau muungano.
Mheshimiwa Nusrat, asante sana.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.